Nimemshukuru Mungu mamangu alivyokombolewa na tatizo kubwa. Leo mamangu tuko naye hapa, amekuja kuabudu, akasema naomba nikaabudu pamoja na nyie mnapoabudu. Kwa hiyo nimefurahi sana jambo hilo. Pia kamati nawashukuru kwa kile mliko mnanivumilia kwa wakati nilikuwa napitia, nawapenda sana kamati. Pia mama yangu nakupenda sana, ndio maana niliamua kusimama kwa ajili ya hilo. Baba Askofu nakupenda sana, uliamua kuniombea. Kuna siku nimekupigia simu machozi yananitoka, lakini ulinitia nguvu sana. Kaniambia mwanangu usiogope, kaza, lakini nilikaza, Mungu alinitia nguvu kweli. Baba nakupenda sana. Pia kanisa nalipenda sana. Mmekuwa mko pamoja na sisi, hatukuwa na chochote, lakini Mungu alikuwa anatupa nguvu kila wakati. Nawapenda sana kanisa, nawapenda wanafunzi wenzangu. Mungu awabariki sana. Ningependa mama yangu mumuone, maana ushuhuda nilishuhudia tu kwamba mama yangu amekombolewa, hamkujua ni mama yangu anafananaje. Muda mwingine mlifikia labda ushuhuda wa kutengeneza. Mama yangu mzazi mpendwa, karibu uje ulisalimie kanisa. Pia nitaomba mvumilie, mama yangu ni Mkatoliki, kwa hiyo mvumilie kidogo, atawasalimia jinsi atakavyoweza basi.
Mbele yenu ni Venance Mlokozi Mwemezi. Nimekuja na Mrs. Venance Mlokozi Mwemezi. Nilikuwa nakuja mwenyewe nasimama mwenyewe, lakini sasa hivi niko na mwenzangu. Lile jambo ambalo niliwashirikisha, namshukuru Mungu amenipigania na limeweza kufanikiwa. Lakini peke yangu nisingeweza bila nyinyi. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Unajua katika masuala ya kiroho na masuala ya kijamii, ukipata watu wakakusapoti lazima uwashukuru. Yesu aliponya watu 10, lakini katika wale 10 alirudi mmoja tu. Mimi sitaki kuwa sehemu ya wale 9, nimerudi kuwashukuru. Nitoe fursa hii mwenzangu awasalimie na naye awashukuru.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama alivyozungumza mwenzangu, tumekuja hapa kutoa shukrani. Tunawashukuru sana kwa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana. Tunashukuru sana.
Niwakaribishe sana kwangu Dar es Salaam, mkiwa mnakuja mpite, msiache kutuombea, maana shughuli na kazi ndo imeanza. Nawapenda sana. Umoja wenu huu una uwezo wa kufanya chochote, unaweza hata kuhamisha milima.
Amina.
Kwa fursa ya kipekee nimshukuru baba yangu askofu na mama yangu mzazi kwa kunishika mkono na kunisaidia kukamilisha hili zoezi. Peke yangu nisingeweza. Nawashukuru sana
Amina. Amina.
na ninawapenda.
Amina.
Basi leo nisiwe na maneno mengi zaidi ya kuwashukuru. Asanteni sana.
Ngoja na mchungaji huyo wa Pwani Timilai hajawahi.
Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Basi nami nayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa nimeweza kufika mahali hapa tangu siku ya Ijumaa. Napeni siri kidogo, mzee aliniambia bwana umenitoroka sana, kwa hiyo lazima uje. Nikamwambia sasa mzee, mambo ya kazi. Akanitumia tiketi ya ndege bwana. Kwa hiyo mzee ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Amenilipia tiketi ya ndege ya kuja na ya kurudi. Kwa hiyo akasema lazima ufike, na ahadi yetu ilikuwa nikija nije na mke. Mke amekuja na yeye nimemletea mke wake mdogo dogo anaitwa Neema.
Amina.
Kwa hiyo ninashukuru watu wa Mungu ya kwamba jambo limeisha vizuri na ndugu yangu amepata mke. Anasema Bwana anasema apataye mke amepata kitu chema.
Chema.
Basi mimi ni hayo tu.
Amina. Ila Monica haja umesema na watoto. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Acheni Mungu aitwe Mungu. Kusema kweli nina furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu. Kanisa nawashukuru sana sana kwa upendo wenu. Yaani ni kila mmoja wenu ndani ya kanisa hili. Siwezi kubagua kusema sijui kamati, sijui mwenyekiti, sijui wote jumla. Kanisa mna upendo. Na ninaomba huu upendo uendelee zaidi na zaidi. Tunashukuru kusema kweli, tunashukuru kwa tendo lililotendeka jana kwa wanetu Venansi na Lena. Mungu ametenda jambo la kipekee. Sina maneno mengi ya kusema, ila naahidi nitatoa shukurani yangu hapo baadaye kwa ajili ya kanisa. Na Mungu awabariki.
Amina.